Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mifugo imewapongeza wakala wa mbegu za kilimo nchini ASA kwa kutumia vema fedha za serikali kiasi cha fedha shilingi bilioni 4.4 katika ujenzi wa bwawa la umwagiliaji katika shamba la mbegu lililopo Ngaramtoni wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo imeelezwa kwamba mradi huo utasaidia kuzalisha mbegu za kutosha na kuokoa fedha za serikali ambazo zimekuwa zikitumika kununua mbegu nje ya nchi. Kamati hiyo imetoa kauli hiyo mkoani Arusha wakati walipokuwa katika ziara ya kukagua mradi huo unaotekelezwa kwa fedha za serikali katika maeneo yote nchini, wakiwa katika kubaini changamoto zilizopo kwenye shamba la mbegu hilo la Ngaramtoni Arumeru mkoani Arusha. Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa David Silinde amebainisha namna ambavyo mradi huo utakavyopunguza matumizi ya fedha.
Maono haya yanayoyafanyika hapa yamekusudia jambo moja, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora hapa nchini. Kwa nini Mheshimiwa Rais ametuagiza kufanya hivyo? Anataka moja, tuwe na mbegu bora na za uhakika katika muda wote wa msimu. Lakini pili, kwa sababu tumekuwa na hizo changamoto ya mbegu muda mrefu, tumekuwa tukitumia fedha zetu za kigeni kuagiza mbegu nchini. Kwa tukiongeza uzalishaji, manake tutapunguza matumizi ya fedha za kigeni nje ya nchi. Kwa hilo ni moja ya jukumu ambalo tunakwenda kulifanya, na kusudi hili Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba anataka mpaka inapofikia mwaka 2030 tuondoe uhaba wa mbegu nchini.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati hiyo ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, Injinia Ezra Chiweleza anasema mradi huo utasaidia Watanzania kuondokana na kilimo cha mazoea kwa kutumia mbegu za kienyeji.
Kazi inayofanywa na ASA ni kuhakikisha Watanzania wanapata mbegu bora na mbegu ya uhakika ili pale unapolima eneo dogo uweze kuzalisha kwa wingi zaidi. Sasa kama kazi hii haitafanyika, maana yake Watanzania wataumia. Utakuwa unatumia mbegu zile zile za kienyeji, unalima hekari 20 unavuna kidogo, aliyelima hekari 5 anavuna zaidi yako wewe. Kwa kubwa ndio hilo, tunawapongeza ASA kwa kazi kubwa mnaoifanya. Kazi inaridhisha. Kama kamati tumefika hapa, tumeona kazi ni nzuri.
Dr. Sofia Kashenge, yeye ni mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu za kilimo nchini, ameishukuru serikali kwa namna ambavyo imewawezesha kufanikisha miradi yao.
Tunaamini kabisa kwa kupitia miradi hii na nguvu watakayoiweka katika kamati hii tutaongeza sana uzalishaji. Maanake ni kwamba tutatumia vizuri miundombinu hii na tuna uhakika basi tutaweza kuongeza uzalishaji wa mbegu nchini.
Engineer Octavian Laswai, yeye ni mhandisi wa maji anayetokea kampuni ya Olken Company, anaeleza namna ambavyo bwawa hilo litakavyoongeza uzalishaji wa mbegu katika mashamba hayo.
Katika mradi huu tumelenga zaidi kwenye kuwezesha taasisi hii kuweza kuongeza mapato yake kutoka uzalishaji wa mbegu wa tani 3 mpaka tani 6 kwa mvuno mmoja. Lakini system ambayo tumeidesign na kuenda kuiweka hapa, ambayo bado tunaendelea kuitengeneza, ni system rafiki kwa mazingira, na tunajua kwamba kila siku maji yanapungua katika dunia yetu. Kwa hiyo system hii ya umwagiliaji kwa njia ya matone, ambapo tuna tap maji kwenye mfereji hapo, yanakuja kwenye bwawa kama mnavyoona hapa nyuma, alafu yanakwenda kwenye mimea kwa kutumia umwagiliaji kwa njia ya matone. Ni system ambayo ni rafiki, inatumia maji kidogo, inaweza ikaongeza uzalishaji kwa sababu mkulima anaweza akawa na uhakika mkubwa wa mimea yake kupata maji, uhakika wa uwekaji wa mbolea, uhakika wa kuwa na idadi kubwa ya mimea shambani, lakini zaidi sana ni urahisi wa usimamizi au tunaita ni operation, kwamba kwa shamba kubwa kama hili tunaweza tukatumia wafanyakazi wawili tu kuweza kumwagilia.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.